Mimi ni baba ya watoto wawili, vile mama yao aliniachia wakiwa wadogo. Kuhusu watoto wangu, kuna majirani wananiambia nichukue watoto nipeleke huko kwa children's home, niwapeleke huko ndio niweze kujitafutia. Nami nikaona heri nikae na hao mpaka kila mtoto aweze kujielezea kulingana kama ni kukula, tunakula hatuna shida na wanaridhikaga. Hiyo kitu ndio inanifurahishaga sana. Saa nikikosa kuna mahali nakopaga kwa duka. Wakati nitapata pesa ndio naenda kulipa. Nikipata pesa. Kama saa hii tangu hiyo wiki yote imeisha sijafanya kazi. Kabla ya COVID hiyo ilikuwa kazi mzuri sana. Ilikuwa nauzaga tu viatu ya shule, natewekea mtu sole, napakia watu rangi, marangi, kubrashia watu hii nini sole, kung'arishia watu. Lakini kwa saa hii sina hiyo uwezo. Sasa COVID imefanya nikule tutumie hiyo kazi juu hakuna otherwise, mpaka sasa ikaisha ikabaki hiyo ninafanyia tu tulipia. Na ndio nimelea na hii watoto wangu hapa. Pale mwanzo sikuwa naishi nyumba, nilikuwa naishi ingine iko hapa kubwa. Hii nimekuja vile COVID imekuwa, nikakuja nikifinyiliwa kanyumba kadogo. Ilikuwa na kiti seti mzima, ilibidi niuze. Kulikuwa na gas, ilibidi niuze. Nilikuwa nimenunua jiko koko, ilibidi niuze. Na tumebaki hivyo ndio watoto wapate chakula. SOS ningetaka ini support kwa kazi yenye nafanyaga hiyo ya viatu. Hizo vitu nilikuwa nimenunua hapo, kama kuna marangi, madai. Hiyo nikiwa na hiyo nitaweza kusimamia hawa watoto wangu. Na heri nikae na hawa watoto wangu ni wale wakuwa wakijua ni mimi.